Kevin.
Afande. Naam afande.
Kuna mtuhumiwa anaitwa Beni.
Ndio afande.
Naomba lete.
Asante. Afande.
Vipi tena?
Sasa
Alikuwa anaumwa?
hapana, nimemchukua baki tu yuko mzima.
Hebu tumtoe nje kwanza.
Lakini bado anaishi anapumua. Asante afande. Nifunge mlango afande. Afande, chini miguu. Mzito. Afande.
Kaa.
Asante. Afande, mimi nataka kupendea ndio hiki bwana. Kwanza ukija ofisini hakuna muda utakaa bure bure. Huwezi kuingia ofisini ukutana na mtu. Kila wakati wewe majukumu tu, kazi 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 kazi. Hii kuna cha afande sasa wewe. Unatisha kwenye majukumu ya kazi. Ungepata mtu. Sio kama anafanya mtoto anaondoka anafanya mtoto. Yaani wiki mara moja. Kazi semina kikao semina kikao. Lakini mama kabisa ngoja kipindi cha kasi. Unasema unaendana kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hai, ulifaa kabisa wewe. Unajua. RPC. Asante mama. Sasa mama, bwana bwana niko jama tuongee kidogo. Na mambo ya kazi kidogo mheshimiwa. Mfano. Kuna mtumiwa mmoja kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji nafikiri ya mheshimiwa yule anaitwa yule mwenye kesi ya mauaji nani huyo? Beni. Umeona? Beni tangia amekamatwa. Sasa muda umepita, muda mrefu umeenda. Yupo tu kule amewekwa. Yupo tu kule. Tangia enzi ya mheshimiwa Totela mpaka leo. Shughuli zake ipo tu pale. Nikaona hapana, kwa kuwa kaja afande mpambanaji anaenda na kasi. Kasi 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 kasi. Niko naomba kumwambia sasa huyu. Hivi lini basi shauri ile pelekwa mahakamani mheshimiwa?
Muda wa kwenda mahakamani bado yeye.
Eh?
Ushahidi haujakamilika. Utampelekaje mtu mahakamani?
Afande, jambo hili na maeneo hayo hapo ndio maeneo mabaya kabisa. Umeona? Na jeshi la polisi linakuja kufeli hapo. Watu wanatilia maneno hapo. Watu wanakuja kulisemea vibaya hapo. Yaani mimi sitaki kidogo. Watu wanapiga na patikanaje? Unajua wapi? Kwamba ndo hapo kuchelewesha kesi kule, kukauza kauza kesi, kuzipeleka mahakamani. Watu wasema kuna mzizi na mirija ya rushwa inaingia. Mimi siamini hili jambo. Lakini sasa rushwa pale. Tumia kasi, weka kasi, yeye mahakamani. Jambo lishe hili. Upelelezi, upelelezi, upelelezi mpaka lini afande?
Sikia. Kwanza hii kesi ni nzito. Na kila mtu ana haki yake. Huwezi kumchukua tu mtu eti ukampeleka mahakamani bila ushahidi kupatikana. Kwa hiyo atakwenda mahakamani kipindi ushahidi utakapopatikana.
Ovyo, yani katika maeneo mimi niliamini kwamba unakuja kwenye mapinduzi ya kwenda na kasi. Nilijua hapo. Lakini kwa hapo sifa zote kuvua. Vyovyote fanya kuvua.
Sikiliza, uko ofisini. Ai, nuko toka. Toka.
Sawa fanya, lakini hivyo.